Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa MBUGHI TV katika kipindi chetu cha maisha ya watakatifu, ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi Januari ambapo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ida Bikira. Karibu tuweze kusikiliza historia yake. Mtakatifu Ida alizaliwa nchini Ireland. Mtu mmoja tajiri alitaka kumwoa, akapeleka posa kwa baba yake. Ida alipotambua hilo, akafunga na kusali siku tatu bila kula wala kunywa, akimwomba Mungu amwepushe na huyo mtu, maana alitaka kuwa mtawa. Mungu akamwongoza baba yake akampa ruhusa ya kuishi bila kuolewa. Ida alipenda sana watoto wadogo. Aliunda kikundi cha wasichana na kuanzisha shule ya watoto wadogo. Mmoja wa wasichana hao alikuwa Brendan, ambaye alimlea na kumfunza kwa miaka mitano na baadaye akawa abate wa misionari hodari na hatimaye akawa mtakatifu. Ida aliwafundisha watoto mambo matatu muhimu: imani sahihi kwa Mungu na usafi wa moyo, maisha ya kila siku na roho ya kumcha Mungu, kutenda kwa ukarimu ukisukumwa na upendo. Ida alimtumikia Mungu kwa mapendo makuu, akiwahudumia jirani hasa watoto wadogo kwa ukarimu. Mtakatifu Ida alifariki dunia mwaka 570. Hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wetu wa leo ambaye ni Mtakatifu Ida Bikira. Karibu katika tafakari kutoka Injili ya Mathayo mstari wa 19 aya ya 14 inayosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wa watu walio kama watoto hawa. Ndugu zangu, Mama Kanisa pia kwa siku ya leo anaazimisha kumbukumbu ya watakatifu wengine wa siku ambao ni Mtakatifu Mauro, Mtakatifu Plasido, Mtakatifu Isidori wa Misri Padre. Hao ndio watakatifu wetu wa leo. Tumsifu Yesu Kristo.